Ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV bana, kwa leo kuna mimi mtangazaji wako kwa nyuma kamera akiwa hapo GR Bende bana, kwa leo kwenye screen ya Mbavu TV tumekuletea vijana ambao ni machachari sana. Ukiangalia ni vijana ambao walikuwa kwenye game kwa siku ambazo zimepita hapo nyuma wa Tigers Music. Leo tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu. Ishi na sisi kwa leo, fanya kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV, utakumetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Ishi na sisi kwa siku ya leo. Bana, kama unaona vijana hapo ndo hawa hapo tumekuletea hapo mbele ya screen ya Mbavu TV. Tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu. Bana, shuhudia interview yetu hapa. Eba brother, nakwaje?
Fresh, iko poa, yanaenda, sio kali, nyama nyingi.
Uko poa? Mambo yanaenda? Sio kali. Unyama? Ase umewaka baba.
Asante sana.
Labda nywele hapo so, saluni wamekunani kwa shilingi ngapi hapo?
Hapa nitasema 10,000.
10,000.
Yeah.
Bana, unagharamia nywele zako.
Yeah.
Bana, Mr. Chop.
Yes.
Inakuwaje brother?
Safi.
Uko poa?
Uko poa kabisa kabisa kabisa.
Mambo yanaenda? Sio kali. Unyama?
Yep.
Labda siku ya leo unaionaje vile?
Siku ya leo iko poa kwa tumeamka vizuri na tunaendelea vizuri mpaka sasa.
Labda ni baraka ipi ya siku ya leo unaiona kwa siku ya leo?
Baraka kubwa nimeamka tu salama. Yeah.
Bana, unyama zaidi.
Asante.
Bana, ngoja tupige na King Komani hapa. Inakuwaje? Uko poa?
Salama, niko poa kabisa kabisa, ndio.
Unyama? Show kali. Naona umechili hapa.
Yeah, nimetulia hapa.
Labda umefuata nini hapa?
Hapa ni maskani hapa.
Hapa ndio maskani.
Yeah, mnyama kabisa,
Unyama? Labda Tigers Music kwa sasa hivi inaendeleaje?
iko poa, ndio.
Iko poa. Bana, tunaona umerudi kwenye game.
Sio nimerudi, nilikuwepo muda wote,
Ulikuwepo kwenye game ila kulikuwepo ka ukimya hapa.
ndio.
Labda ukimya ulikuwa na umeletwa na nini hivi hapo kati?
Makuta makuta, eh, ndio.
Mafu. Itu nini? Makuta. Hela hizo. Labda kwa sasa hivi ndio mmejipata au vipi?
Eh, nimejipata sasa hivi.
Bana, tunaona kuna ngoma yenu sasa hivi hapa coming soon yake inaitwa Je suis Congolais.
Eh, ya Yesu,
Labda idea ile ngoma imetokana na nini vile brother?
mimi ni Mkongomani kaka, ndio.
Wewe ni Mkongomani? Labda ni kufuatana na gisi gani vurugu zinazoendelea nchini kwetu?
Niseme ni hivyo na niseme tena sio hivyo, kwa mtajua ikitoka kwa wale watu ni je suis congolais, kwa tukitangaza siku ya kuposti ndio mtaelewa vizuri.
Ikitoka Je suis Congolais. Bana, tusubiri.
Yeah, msubiri tu,
Labda tusubiri kama kitu cha siku ngapi hivi?
ni hivi soon tu.
Hivi soon.
Yeah.
Bana, anasema kwamba msubiri hivi soon tu ngoma itakuwa hewani. Bana, brother Nyangdi, uko poa tena?
Poa. Yeah, niko poa.
Labda ungetuambia umoja hii idea ya Je suis Congolais kama wewe vile imetokana na nini kwanza?
Cha kwanza mimi ni Mkongomani.
Wewe ni Mkongomani?
So kama nimeandaa ngoma na ile ni kwamba tuseme nimeimba kitu ambacho kinanifanana. Yeah, ni kitu ambacho niliwaza. Tuseme tuliwaza kwa pamoja Tigers Music tukaona kwamba ni kitu ambacho kinatufanana na tukifanya huenda ndugu zetu wakatupokea vizuri sana.
Au unataka kuonyesha uzalendo?
Sio uzalendo tu. Pia uzalendo upo pia, na tunataka tuoneshe kwamba japokuwa tupo kambini sisi ni Wakongomani tu. Japokuwa tupo Tanzania ila sisi ni Wakongomani.
Ila tukiangalia kwenye ngoma ile umemshirikisha Mbuzi la Kibembe, kaka yenu.
Yeah, kaka yetu. Yeah.
Imekuwaje kwanza mpaka kaka yenu mkamvuta kwenye ngoma?
Kwa sababu ni mtu wetu wa karibu sana.
Ni mtu wanao karibu sana.
Yeah.
Ila kuna watu wanasema kwamba watu wa Tigers Music siku hizi hakuna uelewano na watu wa Nyagomen.
Sisi Tigers Music ni kundi ambalo tunaelewana na msanii yoyote ule. Hata wewe ukianza usanii sasa hivi tutaelewana na wewe tu. Na sio msanii, yaani mtu yoyote ule awe nani awe mdogo wetu yes, tunaelewana naye. Kwa sababu sisi hatuna kinyongo na mtu, hatujawahi kukosana na mtu, ni vile tu tunapendana na mtu yoyote ule.
Labda tuseme upo mtaani unakuta wajamaa wanasema kwamba Tigers Music hawaelewani na Nyagoman. Unaweza kuwaambia kitu gani hapa?
Ni maneno.
Maneno tu.
Siwezi nikabadilisha kozi aishajua hivyo.
Aishajua hivyo.
Yeah, kwa hiyo atakavyoamini ndio hivyo. Ila matendo yetu si ndio atamwaminisha kwamba tupo vizuri.
Ila kwa sasa hivi ni magoma mangapi ambayo umeandaa kama Tigers Music?
Ngoma ni nyingi sana. Yeah, siwezi nikakwambia idadi kwa sababu itakuwa ndoka moja moja. Naweza nikakwambia ni 100 lakini hazitatoka kwa pamoja. Kwa hiyo tunatoa moja moja pale ambapo
Ila tutegemee kuwa tunapata zile kazi mkiwa kama group au tutakuwa tukipata zingine kazi ukiwa kama wewe Nyagdi tunakuta King Komani au Chop kama Chop hapo.
hiyo inategemea kwa upande wangu na mimi nikikaa sawa.
Bana, tuseme Tigers Music kwa sasa hivi mnakuja moto.
Yeah.
Bana, brother Chop.
Yes.
Unyama. Naona bado una chat hapo.
Unyama mwingi. Na nilikuwa naunga unga hapa kivocha hapa.
Upo mtandaoni. Labda kwa leo umegharamia simu yako bando la shilingi ngapi vile?
Kwa leo sijagharamia chochote kusema kweli.
Haujagharamia chochote. Ila tunaona bado unabonyeza bonyeza simu hapo.
Nilikuwa najiunga kibanda kile kwa 1000.
Unajisikiaje kurudia kwa Tigers Music sasa hivi?
Najisikia vizuri maana unajua ni kundi ambayo imetutoa sisi wote hapa na imetambulisha muziki hapa kempo. Yeah, najisikia vizuri sana tu.
Na unajisikiaje kushiriki ngoma tena na Mbuzi la Kibembe?
Najisikia vizuri, unajua ni muda mrefu sana tuliandaga collab moja Tigers tukingali Kirui Cheka na Nyagomeni, lakini kutoka video, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imetoka video. Yeah.
Labda Tigers Music mupo Kirui au vipi?
Hatupo Kirui.
Mshakuwa kivyenu.
Tigers Music, yani ni hivyo hivyo, yani ukisikia songo utasikia Kirui tena. Baada tushirikishe mtu wa Kirui utasikia Kirui.
Labda wewe kama Chop, kuna ngoma zako ushaandika kwa sasa hivi?
Yani nazo nyingi Zipo.
zipo. Na zitafanya vizuri.
Zitafanya vizuri watu wakizipokea vizuri.
Ila kwa sasa hivi mnaona watu wamepokeaje ngoma zenu za Tigers Music kwa sasa hivi?
Ya, mimi nitasema kwanza na washukuru wale ambao walikuwa karibu na sisi kwa kipindi cha ambacho tulikuwa tunatoa hizi songe. Na tena tunakuja kwa chengine ngoma na Nyagomeni Bebera hapa. Ya ambayo inaitwa Je suis Congolais.
Je suis Congolais.
Ya, na watu naona watu wengi wanaisubiria kwa hamu na wazidi kuisubiria, maana tunasubiria kwanza hiki kipindi cha Valentine Day kipite ndo tuposti song ya nani ya Je suis Congolais.
Kesho ndo Valentine Day.
Kesho ndo Valentine Day.
Utatoka na demo vipi?
Ya, mimi demo wangu ni simu.
Ni simu tu. Labda wewe hautegemei kutoka na mtu yeyote vile siku ya Valentine Day.
Hamna. Sitarajii.
Utakuwa zako nyumbani au vipi?
Nitaenda kwenye masherehe lakini nilikuonyesha mpenzi wangu ni simu.
Tigers Music kuna msanii wa kike au vipi kwa sasa hivi?
Hakuna.
Hakuna msanii wa kike.
Hakuna.
Yote ni vidume.
Vidume.
Kwa nini hamjapenda kuingiza msanii wa kike pale?
Ya, inategemea kwa sababu tuna wasanii wengi, hatuwezi kuingiza msanii wa kike kivile kwa sababu maana wasanii wa kike ndio wanakuja kwanza kuharibu kundi. Maana hapa mimi nikitaka mimi huyo msanii wa kike anakuja kuingia pale, mimi nitataka wewe demu wangu, Nyagde anataka wewe demu wake, Kinko anataka wewe demu wake, na Nili Chika anataka wewe demu wake. Hapo hivyo tunaanza kuleta mizozano. Ah, mimi ndo unamtaka wewe nini na nini, mambo kama hayo, maana hatujataka lakini
Mimi Valentine mimi sichangiagi demu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi ni mtu tofauti sana.
Kivipi?
Yaani mimi waga sio mtu wa kuchangia changia mademu. Mimi nikijua tu rafiki yangu anatoka na mademu tayari mimi nimekaa tayari. Kwa ya tunabaki mazoea tu ya
Ila kwa kesho tutegemee utatoka na demu yupi kwanza, wa aina gani kwanza?
Kwa mimi sijajua. Kwanza sina mpango wa kutoka. Kwanza mimi mambo ya Valentine Day nilikuwa sina. Sema tu ni vile nilialikwa kwa yeah.
Ila kwa Tigers Music kwa sasa hivi nani anasimama kama CEO?
Tigers Music haina CEO ila tuna manager.
Tuna manager?
Yeah.
Hapa kambini?
Yeah.
Nani?
Anaitwa Vevo.
Vevo.
Yeah.
Bwana, mnapata ile miamala ya haraka zaidi kutoka kwa jamaa.
Yeah, ndio. Kwa sababu ni mtu ambaye anazingatia sana wasanii. Kwa msanii akiwa anakosa kitu fulani nini anamsaidia. Yeah.
Ile kuwakusanya nyote watu wa Tigers Music, changamoto zipi ambazo unaona kama alipitia huyo Vevo kuwakusanya kama Tigers?
Kwenye kukusanya tumejikusanya wenyewe.
Mmejikusanya wenyewe?
Yeah, tumejikusanya wenyewe kwa maana kuna collab fulani tulikuwa tunatakiwa tuifanye. Collaboration ilikuwa ni ya kwangu mimi ndio nilikuwa naita vijana tufanye. Kwa hiyo tulipofika kule studio tukakamilisha kila kitu, ngoma ikakamilika, tukawa tumerudi. Kufika huku tukakaa chini wote. Mbona ngoma kubwa hii hapa? Kwa nini tunajisumbua bure? Wakati Tigers Music ni kundi ambalo tunaweza tukajikusanya tena tukarudi tukafanya vitu vikubwa sana. Tukakaa kuwaza, tukaona kitu cha kawaida. Alafu Mungu akasaidia, tuseme Mungu amesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mungu akasaidia tukapata bosi. Yaani ni vile tu tumetoka studio kama siku tatu kama siku mbili tu hivi, bosi akawa amekuja. Ya, tukisema mimi naweza nikashukuru sana kwa Bwana Maokoto kwa sababu yeye ndo amefanya Tigers Music ikarudi. Yeah.
Labda niulize swali lingine. Tigers Music kwa sasa hivi nyuma na Nyagomeni, ni collaboration ipi ambayo labda pengine mnafikiria kuifanya?
Collaboration ni nyingi afu kubwa.
Afu kubwa.
Siwezi nikasema kwa sababu unajua vitu, siwezi nikasema kitu ambacho hakijawa tayari kwa sasa hivi. Kikiwa tayari kama ilivyokuwa tayari kwa Nyagomeni hapa, tukawa tunatangaza kila kitu na ndio itakapokuwa kwa mtu mwingine atakayekuja hapo mbele.
Nyagdi, kwa sasa hivi unavyoona muziki wa Kempo unaweza ukaongeleaje kwanza?
Yeah. Muziki hapa kwetu kwa sasa hivi tunafanya. Ila imeshuka kwa kiasi fulani hivi, ila muziki uko vizuri. Uko sawa. Sema tu ni vile kwamba inabidi wasanii tukae chini tuwaze ili kupush muziki wetu kufika sehemu nyingine.
Labda ni sehemu zipi ambazo unaweza ukaona wasanii wa Kempo wamejisahau?
Kwanza wasanii hapa kwetu of course naweza nikasema tumeegemea sana kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi?
Mapenzi, yani nikisema mapenzi tuseme kwenye kuoa, kwenye vitu kama hivyo.
Labda ni vitu vipi ambavyo unaweza kuwa unaona vinawarudisha nyuma sana wasanii wetu?
Wasanii wetu unajua wewe uwezi ukataka kufanikiwa na una mke ndani, hivi inawezekana. Na unaweza ukafanikiwa kweli una mke ndani, lakini